Karibu kwenye mbuga ya wanyama ya Mwea, eneo ambalo ni kivutio cha watalii katika kaunti ya Embu. Hapa utapata wanyama wa kila aina, iwe ni twiga, pundamilia, swara, fisi na hata ndovu. Isitoshe, utapata kufurahia mandhari na hata hewa safi punde tu unapoingia katika mbuga ya Mwea. Ongezeko la watalii wa ndani limeshuhudiwa hapa, kwani siku baada ya nyingine wao hufika kujionea wanyama. Licha ya kujionea wanyamapori, pia utapata nafasi ya kujionea bwawa la Kaburu. Hapa utapata nafasi ya kujionea wanyama aina ya viboko ambao hupenda sana kukaa kwenye maji.
Kenya has very nice sites, very memorable sites, very exciting activities. Utalii kwa sasa umeongezeka. Wakenya wamejua kutembea na hiyo ndio furaha yetu. Tunawahimiza waendelee kuona wanyama kwa sababu hii mali ni yetu na wengine wanakuja kuiona.
Na baada ya ziara kwenye mbuga unaweza kupumzika katika hoteli hii ya Isaac Walton iliyoko hapa tu katika kaunti ya Embu. Hoteli iliyofunguliwa mwaka 1948. Wengi hufurahia hoteli hii kutokana na mazingira yake ya kupendeza. Vyumba hapa vilevile ni vya kupendeza.
For accommodation, we have a range ya kutoka 4,500. That is for a superior room. We also have deluxe rooms which goes for 5,000. That is a single rate for one person, bed and breakfast. And also we have executive rooms which go for 7,000. Mtu mmoja, bed and breakfast. And also we have cottages. For cottages, we have two of them. One goes for 15,000, another one for 12,000. And then we have also a presidential suite which goes for 30,000 per night.
Kwa wale wanaopenda kuogelea, hapa umeshughulikiwa.
We have to do something. We have to try to save throughout the year so that we can be able to go out and promote the local tourism. Because now is not wakati tulikuwa tunasema tunarely na watalii kutoka Europe and US and maybe Asia. Now we are relying on mainly on local tourism.
Kutoka Nairobi itakuchukua tu muda wa saa 2 kufika katika kaunti hii ya Embu. Changamoto kwako, fanya hima msimu huu wa likizo na ulijue taifa lako zaidi. Kimani Githuku, K24, makala ya Ukwasi wa Kenya.